Kwanza kabisa naomba nisamehe ndugu yangu. Umenishauri, ulikaa ulitumia muda wako Ndochi kunielekeza. Nilikwenda kwa bro nikamwelezea, lakini naye pia alinishauri, aliongea sana kuniambia, mdogo wangu ukifanyia hivi utapotea, kia ukifanyia hivi utapotea. Sikutaka kumsikiliza, ila we ni ndugu yangu ambaye mimi nilitakiwa nikae nitengamanishe akili yangu nikusikilize, lakini Ndochi mimi sikukusikiliza. Niliona kama unazingua, hutaki tuendelee, hutaki tufanikiwe. Ndochi, niliyoyakuta ni mazito, niloyaona kule ni mazito ambayo siwezi hata kutamani yarudie. Mimi nataka nirudi nyumbani, nataka nirudi kijijini, bora nikakae nilime mjini, mimi sipawezi, bora nikae nilime, maisha yangu mimi yaendelee. Ndochi, nasikitika kukwambia yule mwanamke sio binadamu,
Yasmini
ni jini. Sasa mimi naongea unanicheka Ndochi? Naongea mimi niko serious una...
Hauwezi kunikimbia. Kumbuka mimi siyo binadamu wa kawaida. Huwezi kunikimbia. Huwezi kunikimbia.
Dada, samahani, naomba kuuliza.
Bila samani unaweza kuuliza.
Asante. Hivi unamfahamu mganga Ndele?
Kwa mganga Ndele?
Ndiyo dadangu, maana nina shida sana. Naomba nisaidie basi kama utakuwa unamfahamu.
Wewe umetokea wapi?
Nimeshukia kule kituoni na stendi kule. Sasa nimeelekezwa nije mitaa ya huku. Sasa huku nashangaa naona mijumba ya kifahari kama hii. Sasa nakuwa hata sielewi, nahisi kama vile napotea potea. Umeona? Kwa naomba nisaidie dada yangu.
Sasa pale uliposhikia, upande wa kulia si kuna barabara?
Ndio. Ndio.
Ile barabara nenda kashushie nayo. Ukifika pale kuna bonde utaliona juu kuna miarobaini mingi. Utaiona nyumba ndo pale kwa mganga. Unaweza kwenda. Ila usisahau njia ninayokuelekeza.
Sawa. Sawa, asante. Ila kwa kuwa unaenda hivi, naomba tuongozane wote.
Hapana, hapana, hapana. Mi bado nipo hapa.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Sawa, asante.
Yeah.
Sawa.
Oa vipi mwanangu?
Ah, fresh niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa niambie.
Mambo mengine.
Ah, fresh mwanangu.
Sasa mwanangu pale unapotea pale mwanangu pale kwa mganga hii ni easy easy kabisa kwa sababu ukikunja tu mtaa kwanza mtaa pili unaingia fresh. Yaani kwa mganga sio kupotea kabisa mboi.
Sasa mimi mbona nimeenda huko huko? Mara uliponielekeza nikishuka tu stendi, umeona? Niliposhuka tu stendi ukaniambia nielekee mkono wa kushoto, si ndio maana yake? Nikielekea mkono wa kushoto, mbele yake tuna mijumba fulani ya kifahari fahari hapo. Umeona?
Ya.
Sasa nilipofika kwenye minyumba nimekutana na dada fulani hivi, dada fulani mweupe mweupe hivi, mfupi mfupi hivi.
Mrefu hivi. Ah.
Ndo nikamuulizia, ndo kanambia huku umekosea njia, inabidi urudi tena stendi alafu uelekee tena njia nyingine kabisa ya ndugu yangu.
Yaani pale kwa mganga hizi sema nini sasa kwa sababu hii mizunguko ishakuwa mengi utaniongeza hata 2000 sababu wenyewe unajua yani.
Ah, poa poa mwanangu.
Ah, we mwanangu kwa sababu tumeishi yote muda mwingi mambo asiwe mengi. Au unasemaje?
Hamna shida ndugu yangu, nipeleke tu rafiki yangu.
Ah, poa twenzetu basi.
Ah, maana nimezunguka sana rafiki yangu, twende. Mganga. Naomba nisaidie mganga. Naomba nisaidie ndugu yangu mganga, matatizo. Nisaidie mganga nakuomba.
Haina haja ya kujieleza kijana, mi ndo mganga Ndele, kiboko ya majini na kiboko ya wachawi.
Ndio. Ndio. Ndio mganga.
Wakati unakuja hapa uliweza kukutana na mwanamke njiani, na huyo mwanamke si mtu wa kawaida, ni mwana wa majini.
Ndio.
Ulipofika hapo ulijaribu kumuuliza na kutaka kuelekeze hapa kwangu.
Ndiyo mganga.
Aliweza kukupoteza. Huyo mwanamke alikuwa amevaa baibui. Namuona hapa kwenye hii picha. Unakubali? Unakubali hilo tatizo?
Ndiyo mganga.
Na aliyeweza kukuelekeza tena ni mtu mwingine. Ndio umeweza kufika hapa kijana.
Ndiyo, ni kweli mganga. Ila naomba nisaidie mganga. Msaidie ndugu yangu matatizo.
Naweza nikamsaidia rafiki yako, labidi uje naye mwenyewe hapa. Huyu rafiki yako haya matatizo amejitakia. Na haya matatizo yeye mwenyewe ndo kajitakia kabisa. Na haya matatizo mimi nayaona kabisa. Ili tatizo naweza kumsaidia, lakini inabidi aje mwenyewe.
Kwa hiyo inabidi nije naye.
Inatakiwa umlete hapa, mimi naweza nikalitatua hilo tatizo. Fanya uje naye.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Nenda.
Ndugu yangu, nimeenda kwa mtaalamu nikamwelezea shida yako, ila alichonijibu kuwa yupo tayari kukusaidia. Inamaanisha kuwa yupo tayari kukutenganisha naye.
Yaani sio kutenganisha naye, ikiwezekana muue kabisa tu.
Sasa inabidi sasa twende wote pamoja, kwa sababu na wewe mhusika uwepo.
Hamna muda wa kupoteza.
Kijana, naona umerudi tena kijana, eh? Umekuja na mwenzako. Wewe mtoto wa kiume haipaswi kulia. Jikaze, sawa? Kwa kuwa hii kazi itanigharimu na itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mnatakiwa mnipe pesa. Sijui mnanielewa? Hii kazi naenda kuanza vita. Naenda kupigana vita. Vita yake ni kali. Na kibaya zaidi, we kijana, haya matatizo we mwenyewe ndio umeyasababisha. Wewe mwenyewe ndio uliyesababisha haya matatizo. Uliwahitaji hawa majini, lakini mwisho wa siku walipokuja umeshindwa kuwapokea. Sasa hii kazi si ndogo. Kuna vitu vya kununuliwa vinahitajika. Kwa hiyo mnatakiwa mjiandae kwa hilo, kwa sababu ikibidi kuna kazi nyingine kubwa ya kutafuta kaburi la Sharifu. Inatakiwa ukalale juu ya kaburi la Sharifu usiku mpaka kuna kucha. Acha tuanze kazi.